Halmashauri ya manispaa za jiji la Dar es Salaam zimeanza utaratibu wa kutenga asilimia 10 ya mapato yao kwa ajili ya masuala ya maendeleo, fedha zitakazotumika kuwakopesha wananchi wa makundi maalum ya vijana, wanawake ili waweze kujikwamua kiuchumi. Tupate taarifa zaidi.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya DCB inayomilikiwa na manispaa za jiji la Dar es Salaam, Edmund Mkwawa, amefahamisha hayo wakati akitoa taarifa ya kufanya vizuri kwa benki hiyo hadi kutengeneza faida inayokaribia shilingi bilioni 2 licha ya mwaka huu kuwa mgumu kiuchumi kwa sekta ya fedha. Amesema hatua hiyo ya kupata faida inatokana na kuwa na ubora wa uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za hesabu, hatua ambayo imeiwezesha benki hiyo kuaminika kwa wadau na wawekezaji, ambapo kwa kipindi cha miaka 4 mfululizo imefanikiwa kushika nafasi ya tatu kwa ubora miongoni mwa benki za Tanzania.
Kwamba benki hii mahesabu yake yametengenezwa vizuri na yameonekana bora katika kundi hilo la mabenki madogo na ya kati. Sisi kama viongozi tunajisikia fahari kwamba mahesabu ya benki yamewekwa katika utaratibu, sio katika utaratibu tu, lakini yako bora kuliko wenzetu katika kundi hilo.
DCB katika mashindano yaliyoanza mwaka 2011 imefanikiwa kuwa mshindi wa kwanza kwa sekta za benki ndogo na kati kwa ubora wa uandaaji na uwasilishaji wa taarifa za mahesabu mwaka 2015, ikiwa ni tuzo inayoandaliwa kila mwaka na Bodi ya Uhasibu Tanzania NBAA. Kutoka jijini Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.